Mambo vipi mwanamichezo? Bwana, nakuletea taarifa hapa bwana. Mambo baada ya kuwa magumu leo katika habari za michezo, nakuletea mapya ambayo yameibuka. Bodi ya ligi ikiomba msamaha Young African kusitisha kesi yake CAS na kutaka majadiliano ya busara. Bodi ya ligi kuu Tanzania bara chini ya mwenyekiti wake Steven Mguto imeiomba klabu ya Young African Sport Club kusitisha mpango wake wa kufungua kesi katika mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS. Yanga ilitaka kuchukua hatua hiyo kutokana na malalamiko dhidi ya bodi ya ligi kwa kushindwa kusimamia ipasavyo sheria na kanuni za ligi hii ya NBC. Katika juhudi za kupunguza mvutano uliopo kati ya Tanzania, Bodi Premier League imetoa wito kwa Young African kurejea mezani ili kufanya mazungumzo ya maridhiano kwa busara na hekima. Bodi hiyo pia imekiri kuwepo kwa makosa katika mchakato wa kuahirisha mchezo kinyume na utaratibu, lakini imesisitiza umuhimu wa kutafuta suluhu kupitia mazungumzo ya kushirikiana kisheria pekee. Lakini tukumbuke kuwa hadi sasa Young African Sport Club haijatoa tamko rasmi kuhusu iwapo itakubali wito huo wa majadiliano au itaendelea na mpango wake wa kuwasilisha shauri hilo CAS. Mashabiki na wadau wa soka wanabaki kusubiri hatua ambayo inayofuata katika pande zote mbili ambazo ni Young African na bodi ya ligi ya Tanzania. Mgogoro huu umechukua sura mpya huku mashabiki na wanachama wa Yanga Sport Club wakizidi kuandamana na kushinikiza uongozi wa klabu yao usilegeze msimamo. Sauti zao zimekuwa zikiibuka kwa nguvu wakitaka haki itendeke na sheria kufuata bila kupindishwa. Nilikuwa na swali hapa. Je, unahisi Young African itakubali mwito na majadiliano au itaendelea kusukuma mbele mapambano hadi CAS? Sote sisi tunasubiri kuona kile ambacho Young African Sports Club katika ukurasa huu mpya wa historia ya soka la Tanzania. Je, unahisi Young African na anajivunia nini hasa hadi kujiamini kiasi hiki akiitikisa bodi ya ligi na TFF? Bana, usisahau kusubscribe channel yetu ili kuendelea kutazama video zetu.